Watazamaji wangu, kuna siku niliwahi kuwaelekeza kuhusu kutumia haya hapa majani kwa ajili ya kuona kama ndugu yako amekufa kiuhalali au amechukuliwa. Watu wakasema hiyo ni ramli chonganishi. Ramli chonganishi ni ile ya kumwambia mtu fulani utamuona ndiye aliyemroga. Hii unamrudisha ndugu yako. Haya ni majani yanaitwa marumbarumba, kihaya wanaita kashwagara, wengine wanakunywa kwa chai ya kashwagara kwa ajili ya kuondoa chango na mambo mengine. Sasa leo nakupa elimu hii kwamba unachukua majani haya ya kashwagara. Unachukua majani haya ya kashwagara, unayaponda ponda. Kama ndugu yako unahisi huyu amekufa kifo sio cha halali, hata kama alikuwa mochwari ameletwa, unayaponda ponda haya. Yakitoka yale maji maji yale, unajipaka wewe huku usoni na kidogo hivi kwenye macho. Ukishajipaka mengine unayaponda ponda yale maji yake, unakamua kama kisamvu, unaenda chumbani aliporazwa yule maiti, unampaka namna hii wap, halafu lazima atatikishika. Akishashtuka namna hii, wewe unamwacha, unamfunika shuka, waambie watu tumpishe kwa lisali moja, chumbani asiingie mtu, mnatoka nje, mnafunga mlango. Baada ya hapo tu wachawi wataona aibu, watakuja kumrudisha, kwa sababu wasipomrudisha wanazurika. Kwa hiyo sasa unakuta sasa wale wachawi watakapomrudisha, utamkuta ndugu yako ukiingia chumbani utamkuta amekaa namna hii. Maswali yakaja, je, kwa yule ambaye tulishamzika na kaburi likatitia au lisititie? Sasa iko namna hii, wachawi wanaweza wakamuua mtu, yani wakamzima pumzi, halafu mkamzika. Usiku lazima waje wamtoe, hapo ndipo kaburi linatitia. Haimaanishi kwamba wanaenda kumfanya nini, kumla nyama, ila wanampulizia tu dawa puani, cha anapiga chafya, halafu anaamka, wanaanza kumtumikisha kwa lile waliokuwa wamekusudia. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine tena. Kama ndugu yako anakuwa amechukuliwa kwa namna hiyo, basi njia yake ni kwamba hapo ni lazima unitafute mimi, nitakupa dawa ambayo tutatengeneza siku hizi, siku tatu, na yule mtu watamtelekeza, haitapita hata wiki, watamtelekeza mtaani, atakuwa anatembea. Kwa hiyo kama unahisi ndugu yako alichukuliwa, hapo usije kwangu kuniambia, oh, nipigie ramli nijue nani alimchukua. Hiyo mimi sifanyagi. Mimi nakutengenezea dawa, ndugu yako anarudi, alafu akisharudi tunamtengeneza madawa wasimchukue tena. Mimi naitwa Ruzuba na hapa ni Tabora nyumbani. Angalia marumba haya kashwagara, wengine wanatumia kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya nini? Kufukuzia mbu. Mbu wasiwasumbue, na harufu mbaya. Haya pia wanatumia watu kwa ajili ya kuondolea uchawi kwenye majumba, kuzoza au kumwaga mwaga, Kisukuma tunasema kutimbola. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie hivi, ukitaka kujua hapa Tabora, mimi ni mganga wa ndagu, na wengine ukiwauliza watakwambia mganga wa kurudisha watu waliochukuliwa misukule ni mimi. Unaosema Gwajima anarudisha, mimi hapa ndo narudisha. Mwingine brother yangu yupo Kahama hapo, ukifika tu Kahama uliza anayerudisha misukule, utaelekezwa na mimi hapa, hakuna mwingine. Kwa hiyo ndugu yangu unayeteseka, una ndugu yako alichukuliwa, unahisi kabisa huyu hakufa kifo cha ukweli, basi njoo tutengeneze arudi, alafu amtukuze Mwenyezi Mungu. Naitwa Ruzuba, Ruzuba the Great. Leo nimetimba hivi, unaona jamani, 150,000 kalia tu huko, ona nini, ona nini, babu yako analo hili. Asante.
Sasa.